Bwana, tuko na Fumau Yanga, mzee wa mashairi, kuelekea kwenye mchezo wao wa Mamelodi Sundowns, mchezo ambao utapigwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni Rick Media. Ni exclusive interview na Fumau Mshairi, atuambie mashairi yanapanda au ndo alitete ngumu, hata mashairi hayatoki ndugu yangu. Mambo vipi?
Alo Masanda wana vipi mnanisikia? Jumamosi kitauma na hakuna pa kutokea. Ni muda firi bwana, simu zitawaitia. Halo halo Mamelodi, karibuni kwa Mkapa. Mwananchi mwambie wananchi simu zite, mstue na mwenzio. Kwa Mkapa umuite pale ndio machinjio.
Ndugu yangu Mamelodi yule kiboko hujua, afu naona ujasiri mwingi
Kiboko wa nini? Kiboko yani wa kwenye maji ile anayeruka hivyo, kuna kiboko mwingine.
hatari.
Ah, hatari. Sasa hatari, sisi tunao hatari wengi. Sisi tunapako mzuzo wao na nani? Tembazwani hapo.
Wala tembazwani
Ah, sasa sisi tuna mudathiri haya. Tuna mudathiri haya.
wana alende pale,
Tunaziki.
wana mudao
Ah, sasa muda sisi tuna yao kwa siatola. Tuna yao kwa siatola.
Mfara sina mfano.
Wewe Ibrabaka umjui? Ibrabaka umjui?
Kwa unaniambia nini? Yani mbona unajibu? Yani unaniambia nini?
Niambie kuna mchezaji umemwacha? Niambie tu. Wewe niambie.
Wana Williams,
Jigi screen protector Diarra.
wana Shalulile.
Gwede. Gwede. Bora cheka Gwede.
Mimi sijacheka.
Ndio Gwede. Gwede alotupeleka robo. Gwede.
Kwa unataka kusemaje yani?
Tuna Gwede. Mimi naamini tuna Gwede.
Cha Mamelodi hiki tumekiona lakini heavy.
Ah, rahisi sana kikosi kile. Mimi niwaambie tu. Yaani wale sisi tunawagonga nje ndani. Tunawagonga.
Mnamfunga Mamelodi yani.
Tunamkanda Mamelodi, hawezi kusumbua.
Mna uwezo huo upo?
Kwa nini usiwepo uwezo? Uwezo lazima uwepo. Tunamkanda. Sisi tunamkanda. Sisi tuna kikosi kizuri, Sostenes ndugu yangu. Mimi najua nina degree ya kuwasoma Mamelodi. Yaani mimi nina degree ya saikolojia. Kwa maana nawaangalia Mamelodi mpira wao hawezi kuisumbua Yanga. Kwa nilivyowaona mpira wao si tofauti na Yanga. Kwa hiyo inaenda kuwa moja ya dabi kubwa sana. Na pale ndo tutatengeneza dabi ya Mamelodi na Dar es Salaam Young Africans.
Kama ya Simba na Al Ahly.
Simba na Al Ahly, Al Ahly na Simba wana dabi sasa. Awe.
Si dabi kabisa hii.
Vile tofauti dabi ipi nayo?
Dabi ya Simba na
Simba kashaye kumtoa Al Ahly hatua yoyote, yani kumtoa kwenye mashindano. Si hajawahi, anaishia tu kumfunga na sare na kumfunga magoli lake ya kinyaunyau goli moja Benjamin Mkapa. Atoboi
Hatoboi.
hata kidogo.
Ila nyinyi kwa Masandawana
Tunatoboa.
Fumau.
Wewe kwa nini mtani wewe wanafanya makongamano, eti makongamano wanaita nini hawa? Nini hawa wanaita? Wanafanya kampeni zao, nani anaisikia? Mimi sisikii, nasikia tu wale walikuwa Temeke, kumbe walikuwa Temeke. Yanga bwana. Ile gari swala hili si lile. Ile ndinga swala hili si ile.
So kaka yuko nje pale.
Yupo nje. Tali ile Sheikh. Tali ile chuma ile.
Nimeona president.
Yep.
Ndio jeuri yenu au?
Ndio vita kubwa. Hii mechi ni vita ya presidenti na presidenti, kwa maana Motsepe na nani? Engineer Hersi. Hiyo ndo vita ya kwanza, vita ya pili uwanjani, vita ya tatu rangi ya njano na ya njano kinaenda kuumana. Nani mwenye njano halisi na nani mwenye njano ya kuiga? Tukutane Benjamin Mkapa.
Na hivi leo umepita kwenye page ya Mamelodi.
Naona anaposta anacheka cheka. Sawa, sisi wenyewe tupo serious, hatuchekeshi mtu.
Wanasema wanakuja kuwakanda.
Na sisi tunakuja kuwakanda. Tunawakanda hapo, tunaenda kuwakanda kwao bondeni. Kwanda huko huko kwa bondeni. Watoto sisi ndo tumewapa uhuru wale.
Lakini Fumau watu kama wanachukulia poa hivi, wanasema nyinyi hamwezi bwana, kujaribu kuangalia rekodi ya Mamelodi
Ndio tunataka tushangaze hii Afrika, tuishangaze. Yaani Afrika hii tuishangaze. Kwa nini Yanga? Na insha Allah tutaishangaza
kwa kumfunga Mamelodi.
kwa kumfunga Mamelodi.
Nataka mwishangaze Afrika.
Tutaishangaza. Tutaishangaza. Afu kila mtu anatoka pale kwa Mkapa. Yaani hata waandishi wataona aibu, nimpe maiki kweli mwalimu Yanga, nimpe maiki Fumau. Unaogopa kwa sababu ya ushindi utaopata. Sasa siku hiyo nakwambia watakufa wachambuzi. Nimesikia mjadala wa mchambuzi mmoja Anajiita Saleh Jembe. Anasema kwamba eti hii mechi ndio ya Simba na Yanga kujaza uwanja ya kushindana. Kweli Watanzania wanataka kwenda nusu finali, wanataka washindane kujaza uwanja? Ili jambo alitumia akili, na ndio maana madunduka wao wakaeka 5,000 kwa sababu ya njaa. Wanatafuta hela za sikukuu viongozi wa madunduka. Nakwambia wanatafuta hela za sikukuu zaidi.
Try again ana hela ya siku.
Try again Mangungu wote wale wanatafuta hela za sikukuu zaidi 5,000 5,000. Hivyo walishindwa kuwapa makolo wao wakaingia bure mule.
Wao wanasema washapitaga huko.
Washapitaga sehemu gani? Sehemu ipo wamepita.
Haya kupita uwanjani bure.
Viongozi wa Simba wanaswaumu, njaa inawasumbua. Wewe unamwona Mo anaongea sasa hivi. Mo katulia. Anasubiri Simba afanye yeye alalamike. Ashinde afurahie post. Tajiri bwana yule. Alhamdulillah kwa kutupa GSM. Shukuru Mungu. Mwalimu, jambo jema sana kupewa Gharib Said GSM Sheikh.
Unapomtaja tajiri
Ebu na unapomtaja tajiri basi kuwa na adabu, vyuma tunavyosajili ni minoti ya Gharib.
kuwa na adabu, tunavyo sajili ni mamote ya gharibu.
Nini
Wewe Pacome Zouzoua, profesa wa mpira, mfungaji
Vyuma vipi ambavyo mmesajili?
yao kwasi atoa Aya, nani?
bora barani Afrika.
Niambie mchezaji gani wa Mamelodi anazizidi statistics za Pacome?
So Mamelodi Afrika. Pacome Zouzoua amechaguliwa mchezaji bora hatua ya makundi barani Afrika.
Ndio.
Wachezaji wote, yani sio Chama, sio Shaulile, sio timu 16.
Timu 16 zile.
Katoka huyu kutoka viunga vya Jangwani hapa mnapo.
Alafu wewe uogopi yani. Sasa uogopi, unacheka cheka uogopi huyo mtu.
Alafu chengine mimi naona waandishi wa Bongo ndio wanaiogopesha Yanga kwa Mamelodi, lakini wa South Africa ndio wanaogopeshwa kuhusu sisi. Yaani wale waandishi wa South Africa wanaandika makala kuhusu Yanga, bwana hii timu hatari, mpaka mashabiki wanatishika, ila sisi tunatishwa sisi kwa Mamelodi.
Yaani sisi watu waandishi wa habari sisi. Sisi tumesema hatuwasikilizi wachambuzi mchongo, tunajisikiliza wenyewe na timu yetu tunajua wenyewe.
Ndio.
Mnasema hamtaki wachambuzi.
Sisi wachambuzi wa nini? Wa nini?
Kwa nini?
Tuwapeni rekodi za Themba Zwane.
Sikiza, sisi rekodi za Themba Zwane tunajua kuliko wao. Yaani sisi tunajua ubora wa Mamelodi kuliko wao. Ndio maana tunataka bato na wao wachambuzi. Mchambuzi akae hapa, Alikamwe akae hapa. Mchambuzi akae hapa, Famau Mshali akae hapa. Mchambuzi akae hapa, Bodianga akae hapa. Mchambuzi akae hapa, mwalimu akae hapa. Mbona atukimbia?
Sio mwalimu, teacher on duty, yani mwalimu wa majukumu, mwalimu mwenye majukumu yake.
Teacher on duty. Jukumu yake.
Teacher on duty mwite
Si unanielewa? Hawataki tuambie huo ubora unasema Tambo za Zwana. Na nani hata nani?
Themba Zwane.
Tambo za Zwana, si ndio? Nani mwingine?
Mshishi.
Mshishi mwingine, Zungu. Zungu, unamjua Zungu?
Namjua. Au mjui?
Haya, Mvala.
Mvala na
Unamjua si ndio? Tuambie nani bora? Yaani nani bora unamwamini wewe, mchezaji gani bora? Tuunganie stati zake na pamoja na Wayanga. Ambao unamwamini wewe bora.
Alende.
Alende. Alende hawezi kuwa bora mbele ya Stephane Aziz Ki.
kabisa,
Stephane Aziz Ki ndio mchezaji alitengeneza nafasi kubwa zaidi za kufunga kuliko mchezaji yoyote barani Afrika.
kuliko mchezaji yoyote. Unaelewa Sostenes au tukupe degree?
Alende ana miaka mingapi? 32. Silino ana miaka mingapi? Wazee, sisi hatuwezi kufungwa na wazee.
Mwalimu hiyo hapo unashikilia sana.
Narudia, sisi hatuwezi kufungwa na wazee. Wale wazee wale vibabu, sisi tufungwe na vibabu. Unaumwa nini wewe?
Kwa nini tufungwe na vibabu? Ndio maana nakwambia jambo la kumshukuru sana Gharibu kwa kazi sisi tuna. Wewe nitafutie mchezaji mzee Dar es Salaam Young Africans. Nitafutie wewe. Nitafutie, naenda kuchukulia sasa hivi pesa, nitafutie wewe mchezaji mzee yupi Yanga?
Kuna mzee pale.
Hakuna. Kuna. Na kama mzee basi kajificha kwenye ujana wake. Mwangalie Mvala Sheikh.